Ni upendo na amani kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Of course ameamua kumpatia zawadi kubwa sana siku ya baba duniani, na ambao kwamba jana watu wengi sana walisherekea kwa aina ya kipekee yake sana, wengine wakiposti baba zao na wengine wakiposti washikaji zao na wanaume zao. Sasa kwa upande wa Zuchu, yeye ameamua kumpelekea zawadi Diamond Platnumz, and of course watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba hawa watu hawapo sawa na kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yao. Sasa Zuchu ameamua kupeleka zawadi ya maua kupitia Insta story ya Diamond Platnumz. Amekuja kushare video ambayo amepostiwa hayo maua na ameandika ujumbe mzito sana kwa Zuchu. Nataka nikusomee hapa kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz kwenye Insta story yake. Of course amekuja kuposti haya maua ambayo amepatiwa na Zuchu, akaja kuandika receiving this from the woman that I haven't had a kid with is that makes it more special. Thank you Zu. Akaja kuandika hapo, lakini pia kuna post nyingine ambayo amekuja kuandika hapa ya hii barua ambayo Zuchu anapenda sana kuitumia kama kuandika, yani yeye mwenyewe ndo waga anaandika, anampa zawadi Diamond Platnumz. So mara ya kwanza kufanya hivi. Sasa hii post ya kwanza hapa akimaanisha kwamba ni kitu bora sana kupokea hiyo zawadi kwa mwanamke ambaye hajazaa naye mtoto, hajapata naye mtoto, tofauti na Tanasha, Hamisa Mobetto, lakini pia Zari the Boss Lady amepokea kwa mwanamke ambaye hajapata naye mtoto, na imekuwa bora sana kuipata hiyo, na amemshukuru sana hapo Zuchu kwa kumpatia hiyo zawadi ya maua siku ya kusherekea baba duniani, na amekuja kuandika hapo iko vizuri sana na iko poa kwa Zuchu hajapata naye mtoto wote, so imekuwa so special sana kwake Diamond Platnumz. Lakini pia amekuja kuposti na hii barua ambayo Zuchu ameiandika pia kwa mkono wake. Kama nilivyokuambia, Zuchu ana utaratibu mwingi sana na mkubwa wa kumpatia Diamond Platnumz zawadi ya barua ambayo anakuwa ameiandika mwenyewe kwa mikono yake. Na hii barua hapa inasomeka: Happy Father's Day, you deserve this wish Maya. Na kupenda mno unavyoishi na watoto wako, unawapa kila wanachotaka bila ya mipaka, even if most of the time inakuwa spoiling, but that is how deep you go out for your own. When you speak to your kids, you blush, you become a baby yourself. And coming from sisi ambao we didn't have either figure, walai it is beautiful. Anyways, you it is not my father, but you it is nini hapa alikuwa anaandika to me. So again, Happy Father's Day Diamond Platnumz. Of course amekuja kumwandikia hiyo barua na imekuwa imara sana na imekuwa furaha kubwa sana kwa watu wengi kuzungumza kwamba hawa watu sasa hivi itakuwa wanaendelea vizuri. Na kama mnakumbuka vizuri hapa katikati kidogo, kama mwezi uliopita, of course kulikuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kama Diamond Platnumz na Zuchu Zuhura hawapo sawa, hawako sawa kati yao, kuna vitu ambavyo vinaendelea, kuna ugomvi ambao unaendelea kati yao. Watu wengi walikuwa wanazungumza hivyo vitu. So baada ya siku ya Father duniani amekuja kuzungumza hapo vitu vingi sana. Lakini Diamond Platnumz kuna posti pia ambayo aliposti kupitia Insta story yake ya Don Fumbwe, alikuwa anaoa na amekuja kuandika hapa, mwaka huu kama Wasafi tumeamua wote tusiokuwa na ndoa kuoa, mjiandae kwa michango, kuna wanaooa mmoja mmoja, kuna wawili wawili na watoto watatu. Ndugu yangu Don Fumbwe kafunga dimba. So watu pia hii posti ambayo aliposti hapa Diamond Platnumz na kuandika huo ujumbe walitem kama Diamond Platnumz ana nia ya kuoa hivi, watu walizungumza hivyo. So lakini pia Diamond Platnumz alikuja kuandika pia mwezi uliopita I think, alisema kwamba anatarajia kupata mtoto na anatamani kupata mtoto mwingine na ni muda wa kuongeza mtoto mwingine. So labda tusubirie ndoa na Diamond Platnumz na Zuchu, and of course ni kitu ambacho watu wengi sana wanakisikilizia, lakini pia labda tutegemee kuona Diamond Platnumz anapata mtoto mwingine tena na Zuchu, cause wawili hawa wamesharudi tena kwenye mahusiano mpaka wanapeana maua na vitu kama hivyo. Na Zuchu kwenye show yake ambayo alifanya Tanga alisema kuna mtu ambaye amempa moyo wake, lakini kuna namna ambavyo anausumbua, na watu walimaanisha Diamond Platnumz, lakini yeye alijaribu kumkataa. So hawa watu wawili wanaonekana mahusiano yao bado ni ya moto na amani imetawala kwao, imetawala sana sana sana. Angalia tu hapo kwa upande wa Zuchu, of course baada ya Kuposti ile Insta story, kuna watu ambao walikuja kucomment pia, and of course walicomment kuhusiana na hiyo issue ya Zuchu na Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na mapenzi yao ni ya moto kinoma noma. Ni wale wa comment kuhusiana na hayo mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz mpaka kupeana mazawadi siku ya baba duniani na Diamond Platnumz kuahidi vitu vingi sana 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 kwa official Zuchu. Uliopita of course kulikuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kama Diamond Platnumz na Zuchu Zuhura hawapo sawa, hawako sawa kati yao, kuna vitu ambavyo vinaendelea, kuna ugomvi ambao unaendelea kati yao, watu wengi walikuwa wanazungumza hivyo vitu. So baada ya siku ya Father duniani amekuja kuzungumza hapo vitu vingi sana, lakini Diamond Platnumz kuna posti pia ambayo aliposti kupitia Insta story yake ya Don Fumbwe, alikuwa anaoa na amekuja kuandika hapa, mwaka huu kama Wasafi tumeamua wote tusiokuwa na ndoa kuoa, mjiandae kwa michango, kuna wanaooa mmoja mmoja, kuna wawili wawili na watoto watatu. Ndugu yangu Don Fumbwe kafunga dimba. So watu pia hii posti ambayo aliposti hapa Diamond Platnumz na kuandika huo ujumbe walisema kama Diamond Platnumz ana nia ya kuoa hivi, watu walizungumza hivyo. So lakini pia Diamond Platnumz alikuja kuandika pia mwezi uliopita I think, alisema kwamba anatarajia kupata mtoto na anatamani kupata mtoto mwingine na ni muda wa kuongeza mtoto mwingine. So labda tusubirie ndoa na Diamond Platnumz na Zuchu, and of course ni kitu ambacho watu wengi sana wanakisikilizia, lakini pia labda tutegemee kuona Diamond Platnumz anapata mtoto mwingine tena na Zuchu, kwa sababu wawili hawa wamesharudi tena kwenye mahusiano mpaka wanapeana maua na vitu kama hivyo. Na Zuchu kwenye show yake ambayo alifanya Tanga alisema kuna mtu ambaye amempa moyo wake, lakini kuna namna ambavyo anausumbua, na watu walimaanisha Diamond Platnumz, lakini yeye alijaribu kumkataa. So hawa watu wawili wanaonekana mahusiano yao bado ni ya moto na amani imetawala kwao, imetawala sana sana sana. Angalia tu hapo kwa upande wa Zuchu, of course baada ya kuposti ile Insta story kuna watu ambao walikuja kucomment pia, and of course walicomment kuhusiana na hiyo issue ya Zuchu na Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na mapenzi yao ni ya moto kinoma noma. Ni wale wa comment kuhusiana na hayo mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz mpaka kupeana mazawadi siku ya baba duniani na Diamond Platnumz kuahidi vitu vingi sana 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 kwa official Zuchu. Let me know your comment on comment section hapo uweze kuniambia ni kitu gani ambacho unakienjoy kwa wawili hawa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, and of course ili tuweze kwenda sawa, make sure let me know your comment on comment section hapo uweze kuniambia ni kitu gani ambacho unakienjoy kwa wawili hawa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, and of course ili tuweze kwenda sawa, make sure una subscribe na turn on alama notification ndio kwanza kupata habari ambazo zinawekwa.